Tusipokufundisha utafulia, alafu uje umlaumu Mungu wetu kama Afande Sele. Haleluya. Jamaa mmoja anaitwa Afande Sele, mnamjua? Ilikuwa nasikiliza clip yake kajirekodi. Anaongea utopolo, maana sio anachoongea hata sijui ni nini kile. Bwana Yesu apewe sifa. Utendaji wa Mungu haulazimishwi na wewe Mungu kufanya. Mungu anafanya vitu vyake kwa wakati wake. Haijalishi ni jambo zuri au baya, yeye anasema shukuru katika kila jambo. Maana yake kama zuri au baya ni mimi nimefanya, hamna wa kunipangia. Wewe unasimama unampima Mungu kwa ajili ya matokeo ya vitu. Kila mtu anajua tumeguswa, taifa lipo kwenye huzuni nzito, tuna msiba mkubwa, kila mtu anaumia. Lakini hiyo haimaanishi Mungu hayupo kazini. Hiyo haimaanishi kwamba Mungu amestaafu kazi. Haimaanishi Mungu amesahau taifa la Tanzania. Mungu anaruhusu jambo kwa majira na wakati wake, kwa sababu bado ana mpango na taifa hili. Hiyo haibadilishi chochote. Wachache wenye akili finyu ndio wanasema Mungu hatujali. Mungu angekuwa hatujali, leo taifa hili lingekuwa limeteketea kwa ugonjwa wa korona kama mataifa mengine. Lakini bado Yesu ni Bwana, bado Mungu ni kimbilio, msaada tele ulioonekana katikati ya mapito yetu. Hata katika magumu tunayoyapitia, bado yeye ni Jehova. Hata amchukue nani na nani, atabaki kuwa.